Wakenya, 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 Ruto hatatumia mapolisi 2027 general election. Ruto atatumia magoons. Narudia, Ruto atatumia magoons 2027, atatumia goons 2027. Ruto hatatumia mapolisi, hapana, atatumia goons. Kwa nini William Samoei Ruto atatumia goons? Unajua kesi ya goon, kesi ya goons, hiyo kesi ukipeleka kotini is a bit challenging. Hiyo ndio maana Ruto atatumia goons. Kwa nini a bit challenging? Unajua Ruto akitumia mapolisi, mapolisi wataonekana wako kwa uniform, ndio yule ameshoot mtu, ndio yule amegonga mtu na rungu, ndio yule amepiga mtu teke, ndio yule amegonga mtu na tear gas canister. So polisi kesi yake ni rahisi sana afungwe, eh? Ni rahisi sana polisi afungwe akifanya makosa, ni rahisi kabisa. Na kufunga goon ni noma. Kwa nini ninasema ni noma? Kwa sababu unajua goon 2027 itakuwa hivi. Ruto ata recruit goons wake side ya opposition pia, akina Babu Owino, Rigathi Gachagua, hao ndio najua wako sawa hapo, lakini hao wengine hapana, wako sawa hapo. Hao pia watakuwa wana recruit goons, Babu Owino na Rigathi Gachagua, na sisi ndio hiyo kazi tutakuwa nayo ya kurecruit goons upande wa one term. So pale itakuwa hivi, goons watakuwa wanakutana kwa kiwanja, eh? Watu watakuwa wanapigana. Kama ni Nairobi CBD, magoons watakuwa wanapigana, magoons wa President Ruto na goons wa one term, goons wa Rigathi Gachagua na Babu Owino watakuwa wanakutana kama ni Nairobi CBD ama Kisumu CBD, watakuwa wanapigana, si ndio? Hiyo ni 2027 immediately after general election. Mi nawaambia kitu, mi najua nini ita happen huko mbele. So utaona magoons wamekutana, wanaanza kupigana. So kujua ni kiongozi yupi alituma goons ni ngumu. Hiyo ndo maana Ruto anajaribu kurecruit goons ndio atumie 2027 general election, kwa sababu kesi ya goon ni noma sana. Sasa utasikia DCI hawataenda kushika mtu kwa sababu unajua goons wamekutana wapi? Wamekutana kwa kiwanja. So wakikutana kwa kiwanja, so DCI watasema hawajui nani alituma magoons, wamepatikana yani wamepatana, wamekutana, wakapigana. So DCI atawaambia sisi hatujui nani alituma goons, pengine hao magoons ni wa mtu mmoja, lakini hawakuwa wanajuana, hiyo ndo maana wakaanza kupigana. Unasikia hiyo kesi? So 2027 Ruto hatatumia mapolisi, atatumia goons. So ni sisi watu wa one term, ni jukumu ya Wakenya wale ambao hawataki William Samoei Ruto, ni jukumu ya Wakenya wale ambao wanataka mabadiliko, Kenyans who need change. Ni jukumu ya opposition leaders wa recruit goons wengi zaidi, ndio tufanye nini? Tupigane na goons wa serikali, tupigane na goons wa William Samoei Ruto, tupigane na goons wa Raymond Omollo. So sio siri sahi, sio siri sahi. Wewe mwanasiasa, wewe ni opposition leader, kuwa na goons wako more than 1 million. Yes, kuwa na goons wako more than 1 million, alafu jue zile sehemu magoons watatumika ni Nairobi, Kisumu na Mombasa. Kwa nini nasema hivyo? Hizo ndio cities. Wale ambao wanaishi kwa hizo cities ni kabila tofauti tofauti, so hiyo ndo maana watatumia magoons. So ni jukumu ya opposition leaders to recruit goons wengi zaidi. Asanteni sana kwa majina, mimi naitwa William JAHOME, incoming MCA Lower Savannah Ward in Embakasi East Constituency, Nairobi County. So Wakenya, mi naomba tu usaidizi wenu.
Usaidizi wenu, usaidizi wenu. Time ikifika, mi nitawaambia, mi naanza campaign, nawaomba mnisaidie na pesa fulani. Unasikia? Mnisaidie na pesa fulani, alafu mi nitawaambia bajeti yangu. So nitawaambia bajeti yangu, alafu nitakuwa na kamiti. Hiyo kamiti sasa ndio itakuwa inaongoza nini? Inaongoza hiyo fundraising. So Wakenya nitawapatia account number ya bank. Hata kama utakuwa na so, utakuwa na 200, utakuwa na 500, utakuwa na 1,000, utakuwa na 5,000, utakuwa na 10,000, utakuwa na laki, utakuwa na milioni 1. Mi nitashukuru. Nitashukuru kabisa. Nitashukuru. So hata kama utakuwa na 50 bob, mi nitashukuru. Asanteni sana kwa majina, mi naitwa William JAHOME. Thank you very much Wakenya wote wale ambao wananisupport kwa platform zangu zote za social media. Thank you.